East African Tourism Visa.
Kutokana na uzinduzi uliofanyika mapema mwaka huu wa visa moja na kitambulisho kimoja Afrika Mashariki, wakazi wa eneo hili wataweza kuzuru maeneo mbalimbali kwa urahisi. Hii ni kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la utalii hapa nchini KTF, Agatha Juma.
The single tourist visa costs $100 to visit three countries, as opposed to $150 to visit the three countries if you're buying a visa from each country. Not only is it cheaper, it is less of a hassle to get the single tourist visa than go to the embassies and high commissions of each of the three countries to get your visa.
Akizungumza, Agatha anawataka wanahabari kueneza habari hizi njema ili watu wengi waweze kujipatia visa hii na kutalii vivutio vingi vya kitalii Afrika Mashariki.
The uptake has been slow but encouraging. Encouraging in the sense that it's something new, it's new to the world. And it being new to the world, it has come at a time when Kenya, which is seen as the big brother in business and in tourism, is struggling.
The single tourism visa and obviously the use of a single ID. This really makes it easy for people to travel across the different countries and to help grow regional tourism.
Changamoto za kitambulisho kimoja zingalipo. Hata hivyo, Agatha na viongozi wenziwe katika shirikisho la KTF wanaamini swala hili litasuluhishwa karibuni na serikali husika, haswa serikali ya Rwanda ambapo vitambulisho vilikoma kutumika baada ya mauaji ya kinyama yaliyofanyika katika nchi hiyo.
The initial challenge was that, as you know, after Rwanda's genocide, Rwanda stopped using IDs. They banned the use of IDs mainly because pre-genocide IDs had the tribe listed there. So they stopped. That was one of the initial challenges, but that will be resolved soon.
Usalama hapa nchini uliangaziwa, na licha ya kuwa changamoto kuu, viongozi wa KTF hawajapoteza matumaini katika sekta ya utalii.
As a citizen of Kenya, even if I wasn't in the tourism sector, any attack on any part of Kenya concerns me. When an attack happens in Mandera, there has not been at any point tourist activity, even local tourism, unless you're living there or you're going to visit family and friends. People traditionally do not go to visit Mandera.
Nikiripotia KTS, langu jina David Madheri.